Jali kama wewe ni mama yangu, ila unatakiwa ushike haya ninayozungumza.
Jamani, yani kazi imekuwa ya moto hivi na mwenyewe mwenye hili shamba. Yani mtata roho hatari. Na muda wenyewe nilokuja hapa shamba sasa nishachelewa. Na mwenyewe aliniambia kabisa kesho mapema sana asubuhi akija hapa atakaje kupanda mbegu zake. Kwa hiyo sina haja kumalizia. Na ukiangalia lake nishakula. Kashanigera kibao nishakula. Ama kwa hakika kazi ya mtu lawama, hii ndo lawama yenyewe. Yaani hapa sina budi, bora tu nimalizie. Iwe saa 10 ya usiku, iwe saa 8. Yaani hapa siondoke. Maana nisije nikauponza bure. Kuna jamaa mmoja hivyo hivyo kule anaitwa nani sijui, alimpaga kazi akashindwa kufanya. Alichomfanya sitaki kuhadisia.
Siri ya nini we baba? Jembe. Ah. Hapa itanilazimu sasa niende shamba. Maana yale maaga ya siku mbili tatu. Yaani shambani kwangu nahisi kabisa hamna unafuu wote. Hapa nahisi hata bosi Baba Rafa leo atakuwa kaamka vizuri. Na atakuwa na magonjwa yote. Hapa itabidi tu niende shamba. Maana sio unaenda shamba huko mtu kaanguka mgomba ti. Nani kaua? Yule mfanyakazi wake mchawi, bosi wake ukafariki, anaenda shamba. Mimi mambo mengine sijui naingiliaga ya nini? Sijui ndo huruma. Kwa maana mtu mwenyewe mimi na pressure. Alafu naingilia ingilia mambo. Mimi nahisi hata mambo yanaendelea, mwanae alafu anajua kila kitu. Maana hata mwanzo nilikuwa namwambia babako mgonjwa, babako mgonjwa, anazungusha ngusha na vidawa vyake vya mchongo. Mimi hapa itanibidi niende tu shamba nikafanye shughuli zangu. Kesi ya Bwana Eli namwachia Bwana Eli. Shobo nipunguze.
Na huyu naye pia ni mojawapo kati ya wale washiriki wa shenzi ambaye mimi nawatafuta na kuwatoa roho yao. Pia na yeye amedandia mtumbo wa vibwengo kwa mbele. Acha muendeshe endeshe na acha mteketeze. Pia aonekana alikuwa na juhudi sana tangu hapo awali. Alikuwa ni mtu wa kusaidia sana katika hili jambo langu, na pia amechangia kuharibu mipango yangu. Hivyo basi sina msamaha na yeye, lazima nimjumuishe, lazima nihakikishe nikishateketeza wale, lazima na huyu pia nimteketeze tena kwa wakati.
Yaani natamani kucheka, natamani kulia. Hivi kwa nini mambo ya nyumbani kwangu hayaishi? Yaani mambo tafulani. Mume sielewani naye, mwanangu zarau zarau na yeye. Hivi kwa kosa gani mpaka wao wanashindwa mimi kunisamehe lakini? Mwenyezi Mungu mwenyewe tunakosea kila siku lakini anatusamehe. Ila wao ni wagumu. Yaani mimi nashindwa hata cha kufanya mwenzenu. Yaani nachoka, ni sina raha, sina amani. Ila hapana. Inabidi nifanye kitu ili niweke haya mambo sawa. Yaani kwa hii miaka yote ambayo nimekuwa kwenye ndoa yangu mpaka napata mtoto. Halafu sasa hivi yani jambo tu hili liingilie, hapana. Inabidi nifanye kitu.
Nakupenda sana
Sawa. Nitajua cha kufanya.
sufuria we, nakupenda we, sufuria we, nakupenda sana we, sufuria we, nakupenda we, sufuria we, nakupenda sana
Odi. Duli. Duli. Ina maana yule bwana toka muda tuliachana pale hajarudi nyumbani kwao mpaka saa hizi. Usiku wote atakuwepo wapi saa hizi? Ngoja nijaribu kumuita tena. Duli. Kumbe anajisumbua kufuli si lile pale. Hayupo. Sasa atakuwa ameenda wapi usiku? Ah, okay. Nishakumbuka. Hapa tena sijisumbue. Lazima atakuwepo kule. Kwa sababu saa hizi hayupo. Lazima atakuwepo tu huko anapoelekea. Ngoja tu niende.
Baba, natumaini ni mzima afya, pia naendelea vizuri.
Ni kweli mwanangu. Pia acha nimshukuru Mwenyezi Mungu, kwani kwa sasa afya yangu iko vizuri kabisa. Pia acha niwashukuru watu ambao wanihangaikia mpaka karejesha afya yangu. Ila Arafa mwanangu, wewe ni mtu muhimu kabisa katika maisha yangu. Hivyo nilikuwa silitambui hilo, ila kwa sasa nimelitambua. Pia kuna vitu vingi ambavyo nilikuwa sivijui kwa upande wako, ila nimetambua kwamba wewe ni mtoto wa maana. Ila kuna watu wakikuangalia wanakuona kama mtoto wa kawaida, lakini kumbe ni mtoto ambaye mwenye maajabu mazito. Ila mwanangu, lazima nikuahidi kwamba nitakulinda, kwa sababu ni msaada mkubwa kabisa katika maisha ya watu wengine na maisha ya kwangu. Nakupenda sana mwanangu Arafa.
Arafa, nenda kalale, nataka niongee na baba yako kwanza.
sufuria we, nakupenda sana we, sufuria we,
Mume wangu, nimekufuata tena kwa mara nyingine. Mume wangu, naomba unisamehe aishe. Hivi ni kosa gani haswa mpaka mimi unashindwa kunisamehe? Najua mume wangu nimekukosea na siwezi kukataa kosa. Ni kweli nimekukosea, lakini mimi ni binadamu na hakuna aliyekamilika. Nimekosa, naomba unisamehe mume wangu, turudi tuishi kama zamani. Yaani mimi na wewe ambavyo hatuko sawa, inapelekea mpaka binti yangu ananidharau. Alafu ananidharau sasa hivi. Ananijibisha ovyo. Yaani nakosa la mume wangu. Hem, nisamehe babangu yaishe. Kosa sio kosa, ila kurudia kosa ndo kosa. Nisamehe yaishe na mimi niishi hata kwa amani. Sina amani mimi.
Mama Arafa, Wewe sio mwanamke mzuri kabisa, na wala hicho ambacho ulichokifanya sikutegemea kabisa kama ungeweza kunifanyia. Yaani kwa sasa nimekutoa maana na kuona si mtu muhimu kabisa katika maisha yangu kwa sasa.
Sasa unaenda wapi lakini? Baba Rafa. Wewe usiku sasa unaenda wapi?
Ndugu yangu, yaani umenichekesha sana. Yaani kumbe nakutafuta mimi muda wote huu, upo shamba unalima. Duli. Hivi ni mtu gani ndugu yangu? Saizi usiku. Je, kama watu angekupita kawaida na kuona hapo unalima, angekuchukuliaje? Si kama mzukule saizi unalima ndugu yangu. Nimekutafuta sana, nikwambie tu ukweli. Nimeenda nyumbani kwenu sijakukuta. Ila nikakumbuka kitu kimoja. Yule bwana yule kuna kazi aliyoachiwa mchana atakuwa hajamaliza. Na yule mzee ni mtata sana. Atakuwa shambani kwake. Na kweli nimekuta saizi unalima. Una shida gani mzee?
Unajua kawambwa Mr. Makoti, yaani unacheka tu. Yaani tangia kwenda kuona unakuja he he he, yaani unakenua tu. Lakini hujui yaani mwenyewe mwenye eneo hili ungemjua wewe. Yaani mzee mtata, tata tata, yaani mzee mtata. Au ndugu yangu unipende, unataka nipotee. Baba nimestuka nitauponza. Kwa sababu kaniambia ni kesho asubuhi na mapema hapa. Anataka aje akague apande mbegu zake. Alafu isitoshe mimi lake nishakula. Nilikuwa sina hela mwenzako. Nikamwambia bwana mzee, nige kidogo ndaenda kwa namalizia. Kweli bwana mzee kaniamini, kanipa hela. Sasa nikashaniambia sasa mimi nitafanya nini? Na hapa yenyewe sio eneo kubwa, namaliza zangu kule. Nalima lima kidogo hapa tunaondoka.
Sawa. Lakini sio saizi usiku ndugu yangu. Yaani unataka kusema wewe kama yule jamaa tena. Wewe mtu wa kazi, uachi kazi, kazi kazi. Sio saizi baba, usiku huu. Ila sawa, mimi nishafika hapa ndugu yangu, siwezi kukuacha. Cha kukusaidia mimi hapa sishiki jembe. Na kupigisha tu story upate ile hamasa ya kuendelea na kazi. Sawa, kwa sababu mwenyewe nilipotoka huko ni yangu nikufuate wewe. Kwa hiyo nimekukuta hapa sio mbaya. Twende baba. Piga kazi mzee.
Yaani kabisa mtoto wa kiume anakuja kushamba saa hizi mida ya wanga yenyewe anaita eti mimi sishiki jembe na kupigisha story. Baba wewe jilegeze tu, nchi ishauzwa hii. Kuna mwanangu mmoja anakaa huko anachukua tu kama nyanya anapeleka Zanzibar huko. Kitachokukuta mimi sijui. Nakwambia kabisa. Acha mimi nilime lime zangu hapa niondokane na lawama. Wenyewe wanasema cha mtu mavi kitemee mate ukikiona. Pita kule.
Boss Barafa, karibu. Vipi usiku usiku? Kwema huko utokako?
Huko kwema tu, ila nimeona uchovu kubaki nyumbani. Alafu si unajua ni muda mrefu sana nilivyokuwa naugua, nilikuwa ni mtu wa kulalalala tu. Hivyo nimeamua usiku huu nizunguke kwa ajili ya kunyosha miguu yangu.
Kwanza tushukuru Mwenyezi Mungu. Maana mwenyewe hapo unavyoniona mwili wangu haupo sawa kabisa, nimechoka. Maana siku ya leo nilienda shambani kwangu kule, sijaenda muda mrefu sana, na vile viwaga vya siku mbili tatu basi tafarani kabisa. Yaani nimekuta jani kubwa. Nashukuru Mungu nimesogeza sogeza, maana kumaliza kote sio kweli. Ndio maana nimeandaa maji yangu haya, nataka nikajimwagia hata kopo mbili. Ila kwenye kujimwagia hapo, maana naona ile baridi limechachamaa. Nitajiongeza nijue kusuka ama kunyoa. Maana hata wahenga wanasema kula lazima, lingine nitawachia wenyewe wajibu. Karibu.
Usijali Bwana Jibuti, Mimi sio mkaaji. Hivyo kwa kuwa nimeona uchovu nyumbani, nikaamua tu nitoke nizunguke zunguke kwa usiku huu, imadi kuinyosha miguu yangu na viungo vya mwili madi vikae sawa. Ila na imani kwa sasa utakuwa uko salama na wewe kwa upande wako.
Kwa mimi nashukuru Mwenyezi Mungu, nipo salama kabisa. Mradi tu ukiamka, ukifanya shughuli zako kama hivi, basi mambo mengine yataendelea. Ila bosi wangu, inakupasa umakini sana. Maana usiku ushakuwa mkubwa. Alafu unavyotembea usiku na mwenyewe umetoka kwenye matatizo, unaweza kuongezea tena tatizo. Maana unasema usiku sio wetu. Kama unavyojua usiku tunatembea vitu vingi. Kwa hiyo unaweza ukatembea ukapata matatizo. Inatakiwa umakini sana.
Usijali bwana Jibuti, nalitambua hilo.
Baba Rafa, hivi mme wangu, unajua uko sahihi kweli wewe? Yaani kumekucha, hatujaonana na unanipita kama unioni, yaani hata salamu kweli jamani? Yaani unaona kama kisiki vile. Hivi nataka kuniambia hilo kosa na nakufanya unashindwa hata kunisalimia mimi mke wako.
Mama Arafa, sidhani kama litakuwa jambo zuri wewe kujua mimi naelekea wapi kwa sasa. Ni vyema tu ungeendelea na shughuli zako nyingine, lakini ukitaka kunifuatia na kunichunguza, sidhani kama utapata kitu cha maana. Hivyo huwa kuna usemi wanapenda kuzungumza, masuala ya Ngoswe mwachie Ngoswe.
Baba Rafa. Sasa jamani ndio nini hivi? Mimi nitaendeleaje kuishi hapa watu wenyewe hawaelewani na mimi? Huyu mume wangu ndo kama hivyo, Arafa dharau dharau. Mimi nitaendeleaje kuishi hapa sasa?
Shemeji.
Karibu shemeji.
Safi. Naona usafi unaendelea.
Si unajua tena kumekucha sasa hivi.
Ndio. Vipi nyumbani hapa? Mnaendeleaje na hali?
Sisi wazima wapi sijui wewe.
Bwana mimi nashukuru Mwenyezi Mungu. Bosi wangu baba Arafa nimemkuta.
Ametoka sio muda mrefu, umepishana naye.
Unajua shemeji, sijui nitakwambia, sijui nitakuwa najilopokesha tu. Ila ngoja nikwambie. Unajua shemeji, jana nilivyokuwa nyumbani, kipindi nimetoka shamba ilikuwa majira ya usiku usiku, alikuja bosi baba Arafa. Na uso wake na alivyokuja, sikujua kulikuwa kuna shida gani. Ila nilivyomuuliza mwenyewe akasema yuko sawa. Ila kwa muda aliokuja ilikuwa ni usiku sana. Maana kwa muda ule kusema hata mimi kumsindikiza, we uongo. Maana kijiji chetu hiki mimi nakijua bwana. Mauzauza nje nje. Kwa mimi lengo langu la kuja hapa nijue kama alifika salama au hali nyingine inaendelea, yupo vizuri au vipi bwana.
Shemeji, baba Rafa yuko mzima wa afya. Na kuhusu swala la yeye kuja kwako usiku, atakuwa tu ana mambo yake binafsi, ila yuko mzima kabisa. Lakini shemeji, mimi zako nina matatizo sana. Yaani ni heri umekuja niweze kukwambia.
Tatizo. Basi sawa shemeji. Unaweza kunielezea hayo matatizo yako?
Na hivyo ndivyo ilivyo shemeji yangu. Yaani hiyo ndo hali halisi ya hapa.
Pole sana shemeji yangu. Najua kwa sasa unapitia wakati mgumu sana. Inakupasa umombe Mwenyezi Mungu. Na imani ataweka wepesi kwa hili jambo lako. Pia kuhusu baba Arafa, mimi yule ni bosi wangu. Nitajaribu kumuita, nitakaa naye chini na nikimueleza najua atanielewa.
Nitashukuru sana shemeji. Yaani maana sina amani. Yaani sina raha shemeji yangu unajua. Yaani hapa mambo ni tafrani, hawaongei na mimi. Kuna muda naweza nikapika chakula wakasusa hata wasile. Yaani ni hovyo hovyo. Kwa hiyo nitafurahi sana endapo ukiongea naye. Utakuwa umenisaidia kwa namna moja au nyingine.
Basi sawa shemeji yangu.
Si unajua hata mbio ndefu nazo zinakuwa na mwisho. Basi na imani na hili swala litafika mwisho. Mimi nitajaribu kuongea nao. Najua atanielewa tu. Ila shemeji yangu, kwa sasa mimi ngoja kwa niende nyumbani. Kuna mambo nikarekebishe, alafu tutajua tutafanyaje.
Haya shemeji yangu, karibu tena.
Wakati wako umefika. Wewe binadamu mshenzi ambaye umekosa kazi ya kufanya na kufanya kazi ambazo hazikuhusu. Safari hii lazima nile nawe sahani moja, kwa maana umedandia mtumbwi wa vibwengo, lazima ukuangukie. Na kwa hili sina msamaha na wewe. Umekalia kuti kavu, lazima likudondoshe. Na kama nimemkosa Aba Arafa, basi wewe siwezi kukukosa kabisa. Lazima nihakikishe na kumaliza.
Nashindwa kuelewa kwa nini mke wangu Mama Arafa alikuwa ananificha na alikuwa na lengo gani kwa upande wangu. Ina maana alikuwa anahitaji mimi nife? Na hata nilipokuwa nikimuhisi na kumuuliza, alikuwa ni mtu ambaye akinificha kitu na alikuwa hataki kabisa mimi nijue, kwa maana alikuwa na nia mbaya na mimi na alikuwa anahitaji kabisa kuyapoteza maisha yangu. Sawa, lakini kwa hali niliyopitia sidhani kama moyo wangu uko tayari kumpa msamaha. Inaonyesha kabisa kuwa si mwanamke mzuri kwa upande wangu, na hata kama alinitendea mangapi mazuri, nashindwa kuamini kabisa. Mwanamke nilioishi naye chini ya miaka 10 leo anashirikiana na jini ili mradi hawezi kunitoa uhai wangu. Hapana, nashindwa kuelewa ni wapi nilipomkosea mke wangu. Hapana, hapana.